Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya itaendelea kuhakikisha inaongeza jitihada ya kufanya mapitio ya sera, mikakati na miongozo ya kufanya huduma bora ambazo ni jumuishi kwa jamii na hata mtu mmoja mmoja katika afua zote za mwitikio dhidi ya VVU na UKIMWI. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine ningependa nikumbushe hapa kwamba katika maadhimisho haya tuendelee kukumbushana kwamba tatizo la UKIMWI bado ni janga na bado lipo, na hasa kwa nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine ambalo ningependa kukumbusha ni kwamba kwa kuwa na mwendeleo wa uwepo wa Watanzania wanaoishi na VVU lakini na UKIMWI, serikali imeendelea kubeba jukumu kubwa la kugharamia matibabu ya kundi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, inakadiriwa kila mwaka kila mtu anayeishi na VVU katika taifa letu anatumia fedha za Tanzania zisizopungua 400,000, na kama tunavyojua tuna makadirio ya watu wenye VVU na UKIMWI milioni 1.7 nchini. Kwa hiyo taifa letu limekuwa likitumia zaidi ya shilingi bilioni 750 kwa ajili ya kuhakikisha tunafubaza VVU na UKIMWI ndani ya taifa letu.
Kupitia halaiki hii iliyoko hapa mbele yako, napenda kusisitiza na kutoa wito kwa Watanzania wote, kila mmoja wetu kwa nafasi yake, awe kiongozi wa siasa, kiongozi wa dini, kwa nafasi yake tunatakiwa kuondosha changamoto zote zinazopelekea kurudisha nyuma juhudi za serikali katika mwitikio wa masuala yanayohusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Iwe ni unyanyapaa, piga chini. Kuacha dawa eti umeombewa, piga chini. Ndugu zangu, ni kweli kabisa kuna watu wana imani zao. Hata mimi nayeongea hapa ni Mkatoliki kweli kweli, mlokole wa Katoliki, hata ugali nasongea msalaba. Lakini sijawahi kuacha dawa, na meza dawa na mwabudu Mungu. ARV oye! Kwa hiyo tusiache dawa eti tu tumeombewa. Swala la kuombewa, swala la ufuasi wa dawa binafsi nalifananisha na uvaaji wa suruali. Utavaa mguu wa kwanza, unavaa wa pili, unakamilisha uvaaji. Vivyo hivyo na ufuasi wa dawa, utamuomba Mungu, utameza ARV na maisha yanaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada za Baraza la Watu Tunaoishi na Virusi vya Ukimwi zinaendelea kuimarika kwa kuhakikisha makundi yote yenye mahitaji maalum yanafikiwa kwa namna mahususi ya kipekee. Mathalani, kundi la watu wenye ulemavu halijafikiwa ipasavyo na huduma hizi ikilinganishwa na makundi mengine. Kwa kuzingatia hilo, baraza lilichukua hatua ya kuunda jukwaa linalojulikana kama Mtandao wa Taifa wa Watu Wenye Ulemavu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi, NNPD+. Lengo ni kuboresha na kuimarisha huduma za VVU zinazozingatia mahitaji maalum ya kundi hilo, ikiwemo miundombinu ya huduma na mawasiliano. Hivyo ni matarajio yetu kuwa mtandao huo utakuwa chachu ya maboresho ya upatikanaji na utolewaji na ufikiwaji wa huduma mbalimbali za VVU na ukimwi kwa watu wenye ulemavu nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyosemwa, wasichana balehe na wanawake vijana nchini wanakutana na changamoto mbalimbali ikiwemo za kibiolojia na kitabia. Na ili kukabiliana na changamoto hizi, serikali yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutekeleza awamu ya tatu ya mradi unaolenga wasichana balehe na wanawake vijana wenye lengo la kuwasaidia kiuchumi na kijamii.
ili kupunguza hatari na kuhakikisha kuwa wanabaki salama dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mradi huu unatekelezwa katika halmashauri 42, na mradi huu unajulikana kwa jina la Timiza Malengo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, leo umepata nafasi ya kutembelea kwenye banda la Timiza Malengo, umejionea mwenyewe. Huo ndio mradi ambao unaendeshwa kwenye halmashauri 42 kwa usimamizi wa serikali yetu. Lakini kuna mradi mwingine uitwao DREAMS, yaani Determined, Resilient, Empowered, AIDS Free, Mentored and Safe, ambao unalenga kupunguza maambukizi ya VVU kwa wasichana balehe na wanawake vijana, na unatekelezwa katika halmashauri 14 mpaka sasa. Mpango wetu ni kufikia halmashauri zote hapa nchini. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni pamoja na mradi mwingine unaojulikana kama Ujana Salama Cash Plus, ambao unatekelezwa katika halmashauri 10. Mradi huu unalenga kuwafikia vijana wa kike na wa kiume wenye umri wa miaka 14 hadi 19 kutoka katika kaya maskini. Na kupitia mradi huu vijana wa kiume na wa kike, iwe wako shuleni au walioko nje ya shule, watapata huduma za tiba, elimu ya kujikinga, pamoja na kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa elimu na wao kwa wengine ambao hawakuingia kwenye mpango huu. Na hasa tunalenga kupata elimu au kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia pamoja na uwezeshaji.
Jambo la kwanza ni kuhusu tatizo sugu la unyanyapaa na ubaguzi. Mtazamo hasi uliopo juu ya walioathirika huchangia kurudisha nyuma jitihada za kupambana na ukimwi, na hali hii huwafanya wahitaji kushindwa kupata huduma kwa kuonekana kuwa hawastahili na hivyo wanatengwa. Unyanyapaa unapelekea woga unaoathiri upimaji kwa hiari na upatikanaji wa huduma nyingine kama za unasihi pamoja na ARV kwa wale wanaoishi na VVU. Na katika hili ninaomba tuungane pamoja kutoa elimu kuanzia ngazi ya mtu binafsi, familia na jamii kwa ujumla, ili kupata uelewa wa VVU na ukimwi kwa kina na kuondoa mitazamo hasi. Nami niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwaomba wanaume wenzangu twende tukapime. Na napenda katika hatua hii kutoa shukurani maalum kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wetu, kwa uongozi mahiri katika jambo hili. Usichoke, wanaume tulioko hapa, tukitoka hapa tukapime. Jambo la pili ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hali ya maambukizi mapya inaonekana kuchochewa zaidi na mazingira na tabia hatarishi, na hususan ulevi uliopindukia, ngono zembe, kuwa na wapenzi wengi na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kiasi fulani, baadhi ya mila na desturi zetu pia zinachangia maambukizi mapya ya VVU. Ninaendelea kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania kuzingatia maudhui ya elimu inayotolewa kupitia kampeni mbalimbali kwa ajili ya kubadili tabia, kuachana na mila zinazoweza kuwa vichocheo vya maambukizi na kuendelea kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kasi ya maambukizi katika kundi la vijana bado inaonekana kuwa kubwa. Takwimu za hali ya ukimwi nchini zinaonyesha kuwa kundi la vijana na hasa wa kike ndiyo liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi mapya ya VVU. Napenda kutoa rai kwa TACAIDS Kushirikiana na wizara za kisekta, wadau na jamii kwa ujumla kuweka mkazo katika kudhibiti mazingira yanayochochea maambukizi. Aidha, natoa wito kwa vijana kujitambua, lakini pia kujithamini na kutunza maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Na kwa vijana ambao tayari wanaishi na VVU, ninawasihi waendelee kutumia dawa za ARV kwa usahihi ili kufubaza makali ya virusi na kuimarisha afya zao.